Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na hofu, Zaburi inasema kwamba nalimtafuta Mungu wakati nikiwa na hofu naye aliniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Una hofu gani ndani yako? Unahisi jambo gani huwezi? Unahisi mambo gani huwezi? Usiumize akili yako wala kuona mbona maisha yamefika mwisho. Mweleze Mungu shida yako, mwambie Mungu shida yako. Tatizo sisi tunajichosha sisi wenyewe, tunaumia sisi wenyewe, tunaumia na ndugu zetu, tunaumia na marafiki, tunalia sisi wenyewe, lakini tunasahau kuwa yupo Mungu. Wengi tukipata shida tunasahau. Wewe angalia, uliopata ile shida ulikimbilia kulia, ulikimbilia kwenda kwa mume wako kulia, lakini haukwenda kwa Mungu. Unapaswa kwenda kwa Mungu, upige magoti, mwambie Mungu, ziko mbili tatu, ziko hivi na hivi, naomba uweze kunisaidia. Mungu atakusaidia naye atakuponya. Anasema atakupeleka panapo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yako isiname wala kuumia. Unapopata shida, mwambie Mungu. Unapaswa kuitangazia shida yako mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kutangazia shida yako mwisho. Unaopita kwenye hali ngumu, usianze kusema mbona hivi tena. Itangazie shida yako mwisho, iambie, ewe shida, leo ni mwisho. Mimi sitasumbuliwa na hii hali, mimi sitasumbuliwa na haya magonjwa, mimi sitakuwa mtu wa kufeli, mimi familia yangu hawatakuwa watu wa kufa. Nasema mwisho ni leo. Ukiitangazia shida yako mwisho, lazima utaona matokeo. Hivi ndivyo ambavyo imani inahitaji. Imani inahitaji watu ambao ni wapambanaji, watu ambao hawaogopi, watu ambao wako tayari kuiambia shida, ewe ugonjwa, leo ni mwisho, hutanitesa tena. Umekuja leo mara moja na kutangazia leo ni mwisho. Kufeli, nimefeli mara moja, lakini na kutangazia mwisho kwamba sitafeli tena. Unapoitangazia shida yako mwisho, na yenyewe inakimbia. Lakini ukikaa unaogopa, unasema mimi tena, mimi ndo wa kufeli, mimi ndo wa kuumwa, ugonjwa huu ndo wa familia yetu, eti wewe haujuagi ukoo wa fulani tuna magonjwa haya. Unatangazia shida, unaifanya shida yako inazidi kuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utangazie shida yako mwisho. Sijui ni shida gani, itangazie shida yako mwisho, iambie ni mwisho. Tasoma Marko 11:23. Marko 11:23. Tasoma Marko 11:23. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwaambia, kwa nafikiri mlima ni kitu gani? Mlima ndio hiyo shida yako. Ukiambia mlima ng'oka uende ukajitupe baharini, yanatimia. Ukiambia shida yako ondoka ndani ya mwili wangu, wewe si wangu tena, na yenyewe shida hiyo itaondoka, nawe utakuwa salama, nawe utakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe.